Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia YouTube channel yetu, tukukumbushe usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video ili kujihakikishia kupata update na taarifa pale punde tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao walibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Pamba FC, na tunaweza kusema kwamba ni mchezo ulikuwa wa namna yake kwa namna timu zote mbili ambavyo zilikuwa zimejipanga na kuhakikisha kwamba zinapambana kadiri iwezekanavyo kuhakikisha kila timu inatoka na ushindi, lakini haikuwa hivyo kwa Pamba FC ambapo walilazimika kufungwa goli 1-0 dhidi ya Simba Sport Club, na goli hilo lilifungwa kwa mkwaju wa penalty na mchezaji ambaye ni Leonel Ateba, ambaye mchezaji huyu hivi leo nimeona niweze kumzungumzia kutokana na namna ambavyo amekuwa akitabiliwa pale toka alivyotua Wekundu wa Msimbazi. Kama unakumbuka kabisa awali kipindi Leonel Ateba anatambulishwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kulibuka tabiri mbalimbali ambazo zilikuwa zikimtabilia mchezaji huyo, huku wengine wakisema kwamba mchezaji huyo hataweza kudumu pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu wameshawahi kuja mastriker au wachezaji ambao walishawahi kutabiriwa makubwa, lakini badala yake hayakuwa hivyo. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitolewa kama mfano ni pamoja na Dejan ambaye mchezaji huyu alifanya kutikisa ulimwengu wa soka hapa Tanzania kwa namna ambavyo utambulisho wake alivyokaribishwa pale Wekundu wa Msimbazi. Wengi walitarajia kuona kwamba mchezaji huyo huenda angekuwa ni striker tishio katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini mambo hayakwenda hivyo, yani alienda kombo kwake na kufanya kutokudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa Leonel Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakifananishwa na Dejan ambaye hakufanya makubwa kipindi anatambulishwa pale Wekundu wa Msimbazi, yani baada ya kutambulishwa hakufanya kile ambacho watu wengi walikitarajia. Kwa hiyo kwa Leonel Ateba ndicho ambacho kilikuwa kinahisiwa, lakini mambo yanaenda tofauti kwa namna mchezaji huyu kila mechi ambayo anacheza au kila mwendelezo wake unaonekana kuwa tofauti na ule ambao ulikuwa wa Dejan ambaye alishia kukicheza katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Kwa Leonel Ateba huenda mambo yakamwendea vizuri kwa namna mwendelezo wake unavyoonekana kufunga kuonyesha kwamba uhai upo ndani yake na anaweza kukifanyia kikubwa zaidi kile ambacho kinaonekana, yani pale katika Wekundu wa Msimbazi. Na wengine wamekuwa wakimtabiria kwamba huenda atakuwa ni striker tishio katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu, yani huenda akawa ni miongoni mwa striker ambao watakuwa wanaogopeka kwa namna alivyokuwa na mwendelezo mzuri. Na wengine walienda mbali zaidi na kumfananisha na aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye alifanya makubwa sana katika ligi kuu Tanzania bara, namzungumzia Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa anacheza katika klabu ya Pyramid huko Misri, na mchezaji huyo amekuwa akifananishwa na Leonel Ateba wa Wekundu wa Msimbazi. Sasa mwanafamilia, kupitia hiki ambacho kinamfananisha au kinaendelea kuhusiana na striker huyu Leonel Ateba, je, kwa upande wako wewe unatolea maoni gani kwa namna unavyomuona mchezaji huyu Leonel Ateba kwamba kiwango chake kinaridhisha au hakiridhishi? Na kama hakiridhishi basi tutolee maoni yako hapo chini, na usisahau pia kulike, kushare na